Dozen Selection.
Masha yupo lakini yeye ana majukumu mengine. Unajua tunashirikiana kwenye biashara kama hivi ikitokea. So kwa wenyewe wafanyabiashara wanaotuhitaji, wakituhitaji wote wawili, basi tunafanya kazi wote wawili. Akituhitaji mmoja, tunafanya kazi mmoja, lakini waga tunashirikiana kwenye biashara, bado tupo wote.
Samahani, nataka Juma nikutoe hapa kidogo. Samahani, nadhani no, hapo hapo nakutoa kidogo kwenye haya ambayo tumeongea.
Nitoe? Okay. Ah. Okay.
Juma, wewe ni mtu ambaye pia unafuatilia sana industry ya muziki. Tuzungumzie biashara kidogo ya muziki.
Alright.
Unaionaje biashara ya msanii wa Nandy Yammy kwenye career yake kwa ujumla, unavyomuona kwamba mwendo wake ukoje?
Yani.
Maana unajua kuna maneno mengi. Nikuulize kwa watu wawili, Yammy na Dvoice. Maneno yamekuwa mengi mtandaoni, unasema oh, hapa Nandy anapoteza tu hela, mara sijui Dvoice Diamond tena anapoteza hela. Yaani hawana ile biashara ya muziki kwamba bana ushawishi kwa maana hiyo. Nadhani utakuwa umenielewa nini namaanisha.
Yeah, nimekuelewa swali lako vizuri na ni swali ambalo si la kwako wewe. Watu wengi huwaga wanaongea hiko kitu. Sijafahamu kwa upande wa Yammy, nitayaongelea yale ambayo ninayaona pia kwa upande wake yeye mitandaoni. Yammy ni mtoto wa kike. Sisi wa Tanzania tushazoea msanii akija aje na madrama. Yaani washatushibisha hivyo. Waje na madrama, waongelewe, leo Yammy tusikie katoka na huyu, Yammy yupo na huyu, Yammy kavuruga huko, Yammy kapasuliwa kichwa, Yammy yani heka heka mtindo mmoja. Ndio yule msanii ambaye sisi tunaenda kuview nyimbo zake na tutamfuatilia kwa muda ule. Yani tushazoea heka heka. Lakini msanii akija kinyonde nyonde, kimya kimya, basi sisi wa Tanzania hatutaki. Na ndio maana tunasema msanii huyu afanyi vizuri vile kama wenzake wanavyofanya. Umenielewa? Yammy ni msanii mzuri, anaimba vizuri, ana muonekano mzuri kabisa. Yaani tunajivunia hilo wa Tanzania. Labda upole wake na vile alivyo, sisi wa Tanzania tushazoea heka heka, vurumai, vurugu, na ndo watu ambao wana trend ndo tunawafuatilia. Umenielewa? Kwa upande wa Nandy kumpromoti Yammy si sana. Hilo liko wazi, tunaona tofauti na wengine wanavyofanya. Si sana, yani Nandy ajitoi kwa msanii wake.
Alitoa alipanda gari.
Kumpa gari ni haki yake kupewa gari, kwa sababu sasa hivi Yammy ndo anakuja. Niseme Yammy anakuja kutoka baada ya kufanya kazi na Barnaba. Umeelewa vizuri eh? Ile imemsukuma, na ndani ya Barnaba kulikuwa kuna drama Barnaba ambayo ametengeneza yeye na mke wake kwamba wameachana kwa sababu ya Yammy. Ndio Watanzania wale tukakimbilia huko. Baada ya hapo tunaona remix imetoka, yuko na Mbosso. Mbosso watu tukahamia huko, Mbosso anatembea na Yammy. Kwa zile heka heka zinasababisha tuende tukaangalie na nyimbo zao, tushazoea hivyo. Umeelewa kile point yangu eh? D-Voice yuko WCB. WCB ni sisi ni watu wa heka heka muda wote. Watu wa vurumai vurumai. Anaimba vizuri, ana muonekano mzuri, mdogo bado, lakini hana zile purukushani purukushani ambazo sisi tumezizoea. Mpaka sasa hivi watu wanaanza kumfuatilia, alhamdulillah, anapata show. Umeelewa vizuri, toka ametoka sasa hivi show anazipata nyingi, bumper to bumper. Umeona yupo chini ya management yake. Na hivyo sasa hivi ana date na Lulu Diva. Kwa hiyo tutaendelea kumfuatilia kwa sababu kashaingia kwenye mahusiano, tutamfuatilia tu.
Sasa mbona Lulu amekataa ile?
Lulu anakataa kwa sababu havijifichagi. D-Voice anaishi kwa Lulu Diva, pika pakua, umeelewa vizuri. Kwa hiyo yani vipogo tu hivyo, anaficha nini? Mahusiano kama ushaamua kujilipua, we vaa tu, vaa lubega, ingia mzigoni.
Alitoa mwanasheria shughuli zake.
Kwa hiyo tutamfuatilia. Mwana sheria nini? Lulu Diva anatembea na D-Voice, kwani uongo? Haya, niletee mwana sheria.
Juma, Diamond ni msanii mkubwa. Unajua ni bosi wako, unajua utampa maua yake. Nakuuliza kama mdau wa muziki.
Okay.
Unahisi Watanzania wanampa heshima ambayo pia anastahili Diamond kwa yale makubwa ambayo anayafanya sasa hivi? Tumeona unajua kucheza challenge kwa msanii kama Chris Brown sio swala dogo, hatujapata nafasi ya kuzungumza na wewe. Unahisi ni wabongo wanampa heshima ambayo pia Diamond anatakiwa anastahili kupata, lakini pia same time ameenda kufanya hii show juzi. Wabongo kuna baadhi wamemwataki, watu wameshoot. Unajua kuna zile shot za pembeni watu wanaonekana wadogo. Kuna shot nyingine imeonekana amepigwa watu wameonekana.
Watu wengine.
Unahisi Diamond wanampa heshima ambayo pia anastahili, na kuna watu wengine wanachukia mafanikio ya Diamond?
Hakuna, mimi nina 100%. Ninatembea, ninakaa kwenye video, sio mtu wa kujifungia ndani.
Hakuna mtu ambaye anamchukia Diamond. Wallahi lazima. Hakuna. Hakuna. Ila tumejitengenezea mfumo mmoja hivi. Bila Diamond nikitaka jambo langu liende lazima nimzungumzie Diamond. Umenielewa vizuri? Yaani unaweza kawa story haina kichwa wala miguu, lazima pale jina la Diamond iwepo. Unaweza kuniambia kesho na kesho kutwa mtakuja kusema Yammy, tumesikia fununu unatembea na Diamond, kwa sababu tumekosa swali la kumuuliza Yammy. Ili jambo liende, ili litrend, lazima tumweke Diamond na Yammy, wakati hata mkono hawajawahi kupeana. Umenielewa vizuri? So kwa kila mtu ambaye anakuja anamzungumzia Diamond, sio kwamba haoni kile Diamond anachokifanya, anaona na ukubwa bendera anavyoipeperusha ya Tanzania. Diamond kwa kwenda kuperform kule, mataifa mengi yamemuona. Umenielewa vizuri? Wasiomfahamu wanamfahamu, wasiofahamu Tanzania kama kuna msanii anatokea anaitwa Diamond, hakuna. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo bendera yetu imesimama katika mlingoti ulio sahihi kabisa. So kwa wale ambao wanamwattack Diamond, sio kwamba wampendi. Mimi leo nakuita Roger, nakuita Imelda, nakuita Saleh, ni muattack Diamond, najua jambo langu, dhamira yangu itatimia, Watanzania watanifuatilia, watanitusi, wataniongelea vibaya, umeelewa vizuri? Lakini jambo langu ile key naipata. Hakuna umeona kama Mwijaku anampenda sana Diamond. Sana. Yaani mfano hai, mimi nakupa mfano hai kwa Diamond, kwa Mwijaku sana. Sasa yule utasema anamchukia Diamond. Yule amchukii, yule anataka kwa sababu kiki yake ipo kwa Diamond. Leo hii akimsifia Diamond, Mwijaku kapotea bro. Yaani hatozungumziwa na mtu yoyote. Kwa hiyo lazima awe tofauti. Umeona, ili mambo yake yaende.
Sasa kwa nini wasanii wasimpe maua yake? Unajua Diamond jana hiyo juzi ya challenge ya mchezo na Chris Brown alikuwa jambo dogo. Wasanii wachache sana wamepost. Tumeona Jux kaposti, tuliona Billnass. Yaani watu ambao pia wana cycle yake, lakini hao wengine labda watu kama kuna Nay wa Mitego hatujaona hata akipongeza. Umeona? Hatujaona Ali Kiba akiposti kumpongeza Harmonize. Kwa nini sasa? Kwa sababu unasema hakuna mtu anayemchukia, kwa nini wasimpongeze?
No, kupongeza, kupostiwa sio kama ndio watu wanakukubali. Lakini angalia kile unachokifanya wao wanaweza kukifanya. Umenielewa vizuri? Kila mtu ana uhuru wa kufanya. Kwani wao wanashindwa kufanya kile anachokifanya Diamond ama kujitoa kama anavyojitoa Diamond kwa ajili ya taifa lake? Wanaweza, lakini wakikaa pembeni wanaelewa, yes, mwanaume kweli huyu kafunga mkanda. Lakini hawawezi kujitokeza mbele kwa sababu washatengeneza taswira kwamba sisi tunamchukia huyu mtu. Lakini wakikaa pembeni wanasema dogo kweli anakamua. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo yani haikwepeki. Watu wao lazima wawepo. Hata mwenyewe kila siku anasema tukikaa naye, watu wale lazima wawepo ili mimi nisogee. Sio kila siku usifiwe. Sio kila siku usifiwe. Wewe umekuwa nani? Kanumba watu tulikuwa tunambeza marehemu Kanumba. Umeelewa vizuri? Watu walikuwa wanambeza kweli kweli, wanamshindanisha mpaka na Ray, wanamshindanisha na watu ambao hawaeleweki. Lakini leo Kanumba hayupo, kafumba macho. Watu ndio wanaona thamani ya Kanumba, marehemu Kanumba. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo bado labda mpaka afumbe macho ndio tutaiona thamani yake.
Zari, tukiachana na uzazi mwenza, anamshabikia Diamond kweli?
Sana sana. Hela shule na watoto wake anapata.
Sasa amsupport sasa kwenye muziki wake.
Anamsupport.
How?
Anamsupport sana.
Kivipi?
Yaani kwa shida si inakuja sisi mpaka tupostiane. Umeelewa vizuri? Mpaka tupostiane. Ukisema Zari amsupport Diamond, hata Diamond mbona hamposti Zari? Umeelewa vizuri?
Tunazungumzia kumsupport kwenye muziki.
Anamsupport kwa sababu huko ukiangalia TikTok wanacheza sana na watoto wake nyimbo za Diamond. Anamsupport sana. Yaani Zari katika ma ex ambao wanamsupport Diamond, Zari yupo. Miongoni mwa ma ex Zari yupo kwa kiukweli.
Ambaye hamsapoti kabisa nani? Katika maex zake.
Nani? Nani?
Katika maex zake ambaye hamsapoti kabisa nani?
Ma ex ambayo amsupport.
Eh. Haya.
Mimi naona Tanasha kama yani yuko na mambo yake. Yani Tanasha yani sio mtu ambaye anarekodi nyimbo sio na Tanasha.
Ana shobo yule.
Not shobo kwa sababu bado huduma anapata na wanaongea vizuri kama familia. Kwa hiyo yani kwa wimbo yani nyimbo hizi sijui, lakini Tanasha anaonaga mara nyingi yeye hivyo ana dunia yake nyingine.
No shobo.
Sio shobo bwana.
Tena
Ukisema shobo ni mtu ambaye hataki kumjulia hali kwa chochote. Yani
katika wanawake wa Diamond, Tanasha kanyoka.
Tanasha kanyoka kwa sababu ya biashara. Umenielewa vizuri? Labda kwa makubaliano yao wao wenyewe wawili, umeona, sijui wamejiwekana misingi gani, lakini Tanasha ukisema kanyooka, mimi nataka mwanamke ambaye mwanamke kweli kweli, mwanamke na ngai, yule ambaye hataki hata huduma ile Ile nini inaitwa nini? Huduma kutoka kwa ex, kwamba mimi najizatiti, naweza kumhudumia mtoto, naweza kufanya chochote, naweza kufanya chochote. Lakini Tanasha roho yake na alivyo vinafanana. Tanasha anakuja sasa hivi kakawa familia kabisa, mtoto anamleta, anapewa gari ya kwake pale, akija Tanzania gari yake ipo tu, anazurura nayo. Kwa hiyo ukisema kanyooka, naona ni mtu ambaye anakuja Tanzania anaendelea na hamsini zake. Kusapotiana kwenye biashara ni makubaliano ya watu wawili.
Hivi penzi la Wema na Whozu
Wema na Whozu saizi wamegombana.
kweli?
Tena wamegombana kweli kweli. Wana takriban wiki mbili sasa.
Nani mgombea?
Mimi tena niambiwe? Halo, je, swali gani hilo? Ni swali la kuambiwa. Ulijua sijui au? Roja, Wema na Whozu sasa hivi tia maji, penzi lao lipo ICU, inapumulia gesi. Na Wema anatamani kweli kweli kwenda kuishi nje ya Tanzania. Yaani nje ya Tanzania akisema au Tanzania hii, lakini sehemu ambayo haina watu. Akae mwenyewe peke yake kwanza pumzike.
Hataki kuonana na Whozu.
Hataki kuonana na Whozu kabisa kabisa.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu ya yale ambayo yanaendelea sasa hivi, Whozu amekuwa na mambo mengi bwana sasa hivi. Atakuja kutuulia Tanzania sweetheart. Whozu, hebu muache ubinti kwanza. Anakupenda, basi usivimbe kichwa kwa sababu unapendwa. Mapenzi yanakuja, atakinai huyu ndugu yangu, watu wanakufuatilia kwa sababu ya Wema Sepetu, Wema Sepetu mkubwa, twiga la taifa. Kwa hiyo usijichukulie poa, shughuli za kibaya ukiwa nacho. Wewe haya, kuna watu wanatolea macho hapo.
Moze na Masha.
Moze na Masha penzi limerudi. Limerudi kwa kasi ya 4G baada ya kupigana mapanga. Kubutuana.
Kila mpaka.
Alikula kichapo. Alijitahidi Masha kuchepuka. Kumpima imani. Unajua Moze alimtikisa Masha sana. Alikuwa anamsumbua sana mdogo wangu. Umeona, unajua kibaya ukiwa nacho ndani. Sasa akatokea mwamba fulani hivi akamapproach Masha. Bwana yule akaona zile message. Akasema wewe si mtania, alimpambata, alimbutua tena kisawasawa, sio uongo. Yaani tuliamshwa sisi usiku wa manane tunaenda kumuuguza Masha. Masha alimsamehe, tunaomba nenda polisi karipoti. Acheni tu. Nitafanya nini? Acheni tu. Kumbe anamuonea huruma. Hivyo. Kwa hiyo mapenzi sio kuingiliwa. Sasa hivi wale pale na Moze anataka kwenda kumchumbia Masha.
Unafika tu hiyo.
Kweli kweli akirudi safari, Moze ipo safari, anataka kwenda kumchumbia Masha.
Kwa hiyo sasa hivi wanaishi pamoja.
Nyumba kwani walikuwa wanaishi wapi? Kwani hujui? Ni nyumba moja miaka yote, pika pakua. Alivyotoka tu kwa Mama Kuki, kilago chake cha kwanza kwa Masha Love. Ataenda wapi?
Kwa hiyo anaishi kwa Masha Love ama anaishi kwa Moze?
Pika pakua. Moze anaishi kwa Masha. Nyosha Kiswahili sasa hivi wanashare code.
Kweli. Kumbe ile ya kwamba Moze
Moze anatoa na Masha anatoa, anakaa kwenye apartment.
na matumizi vipi sasa? Mbona hatoi ada ya mtoto?
Matumizi ya nini? Sasa hiyo inaweza ikawa kweli ama si kweli, kwa sababu ni wenyewe wawili. Lugha za hasira. Baada ya Moze kufanya interview na nini, labda ilikuwa lugha ya hasira, kwa sababu kama wewe mtu atoe huduma, si umpeleke ustawi, kuna sehemu husika kumpeleka akatoa huduma. Yule ni mwepesi sana, ukimbana sehemu moja tu Moze anatoa huduma mwenyewe. Kwa hiyo labda ilikuwa lugha ya hasira, labda kweli atoe, kwa sababu kuna wababa ambao wahudumia watoto zao. Na Moze nilimwambia, Moze sio unamchukua mtoto unaenda kucheza naye ngololo tu, ngololo tu. Baba bora ni yule anayempa huduma bora mwanae.
Kama sasa.
Kwa Masava unamchukua mtoto tena anawe kama engineer. Maisha bora sio kucheza. Wote tumecheza hapa, mimi nimenengua mpaka center board, naona sasa nataka kuhama upande wa kushoto kuja kulia. Kaona aka age go, umri unafika sasa nifanye mambo mengine. Umbea hauna kikomo. Na mvi zangu za pua bado naendelea na umbea. Safi kabisa. Nimejipata. Asante pia. Daimlda.
Nipo.
Pole kwa mihangaiko. Umekuja na boda boda nitakununulia gari.